Rais William Ruto sasa anasema uchumi wa taifa umeanza kuimarika baada ya serikali kulipa awamu ya kwanza ya deni la Eurobond lililogharimu dola za Marekani bilioni 1.5. Rais ambaye amezungumza akiwa Naivasha pia anasema kwamba kutokana na kuimarika kwa shilingi ya Kenya dhidi ya sarafu ya nyingine za kigeni, deni la taifa limepungua, akitoa hakikisho kwamba kuanzia sasa mpango wa kuboresha uchumi utaimarika, kama Sam Gituku anavyotuarifu.
Wiki iliyopita serikali ilitangaza kuchukua mkopo wa Eurobond uliogharimu dola za Marekani bilioni 1.5, nia yake ikiwa kugharamia deni la miaka 10 iliyopita la dola za Marekani bilioni 2. Rais akisema tayari awamu ya kwanza imelipwa.
The successful execution of both the buyback and the new bond issue demonstrates strong investor confidence in Kenya through the international capital markets and a vote of confidence in the government's overall economic management, particularly our public debt management strategy.
Kwa muda wa wiki mbili zilizopita, shilingi ya Kenya imekuwa ikiimarika dhidi ya sarafu za kigeni hivi kwamba dola ya Marekani imeshuka kutoka shilingi 162 hadi shilingi 142 kulingana na Benki Kuu ya Kenya. Kulingana na takwimu za Benki Kuu ya Kenya, taifa lilikuwa na madeni ya hadi shilingi trilioni 11.1 mwezi Desemba mwaka uliopita. Wakati huo, dola ya Marekani iligharimu shilingi 156 za Kenya. Madeni ya taifa ni ya aina mbili, yale ya ndani na yale ya kutoka nje ya nchi, ambapo madeni ya nje ya nchi hugharamiwa kwa sarafu za kigeni. Desemba mwaka uliopita, madeni kutoka nje yalikuwa dola za Marekani bilioni 38.9. Kwa kuwa shilingi ya Kenya imeimarika, thamani ya madeni hayo imepungua kwa zaidi ya nusu trilioni kufikia trilioni 10.5. Hesabu hii ikizingatia takwimu za Disemba mwaka uliopita.
In turn, this has reduced our overall debt by Kenya shillings 722 billion and also reduced our debt service costs by Kenya shillings 195 billion over the next years, saving the country a total of almost a trillion.
Rais Ruto akisifia juhudi za serikali katika kuboresha ukusanyaji mapato ya serikali na kwa kudhibiti uchumi.
Our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.